Takatifu, takatifu, eh. Unatosha. Tumwambie Yesu kwamba anatosha. Asubuhi ya leo Bwana, tunaliinua jina lako, maana wewe unatosha. Asubuhi ya leo Baba, tunakuinua, maana wewe unaweza. Asubuhi ya leo Bwana, tunakuinua Bwana, maana wewe unaweza. Asubuhi ya leo Baba, tunatoa shukurani mbele zako, maana Bwana unatosha. Asubuhi ya leo Baba, tunaliinua jina lako Bwana, maana umetulinda. Tuna kila sababu ya kuliinua jina lako na kukuabudu, maana umekuwa msaada katika maisha yetu. Baba, wako wengi ambao wametamani kuiona siku ya leo, tazama hawawezi. Wapo wengi ambao wamelala mahospitalini, wengine wamemaliza miaka, wengine wamemaliza miezi, wako tu hospitali. Lakini wewe ni Mungu ambaye unatosha, umetuepusha. Wako ambao wana shida mbalimbali, wengine hawawezi ongea, wengine hawawezi tembea, lakini tazama Bwana, sisi Baba umetupatia kibali machoni pako kuona Bwana utukufu wako. Regesha shukurani kwa Mungu, regesha tu shukurani kwa Mungu kwa sababu ya uzima. Familia yako, watoto wako wote ni wazima, umelindwa, umepewa kibali cha kuona siku ya leo, umelala, umeamshwa. Regesha shukurani kwa Mungu. Wewe Baba unaweza. Tunaliinua jina lako asubuhi ya leo, tunakuabudu tukisema wewe unatosha, tunakuabudu tukisema wewe unaweza. Wewe unaweza, Mungu wa mwanzilishi. Ndani ya mtumishi wako Baba, wewe unaweza, na hakuna Mungu mwingine isipokuwa ni wewe. Jina lako litazidi kuinuliwa na kupewa sifa. Jina lako litazidi kuinuliwa na kupewa sifa. Ndugu yangu mpendwa, angalia gharama ambayo Mungu amejipatia kwa ajili yako. Amekupa uzima, amekupa afya kamili. Wako wengi ambao wanatamani kuinua mkono hawawezi, wanatamani kufungua jicho hawawezi, lakini wewe na familia yako Mungu amekurehemu. Regesha shukurani kwa Mungu. Mungu anapendezwa na shukurani, anapendezwa na sifa. Toa neno tu la shukurani kwa Mungu. Tunakuinua asubuhi ya leo, maana Bwana unaweza. Tunakuabudu asubuhi ya leo, maana wewe unatosha. Wema wako na fadhili zako Bwana ni za milele. Baraka zako Baba ni za milele. Uzima wako Bwana ni wa milele. Uponyaji wako Baba ni wa milele. Hakuna Bwana linalowezekana kwako wewe. Chini ya jua Baba, juu ya ardhi, wewe ndiwe mkuu, na hakuna Baba usiloliweza. Tunajivunia tukisema ya kwamba wewe unaweza. Yupo Mungu anayeweza. Yupo Mungu anayeweza Bwana. Jina lako liinuliwe Baba, maana unaweza. Wewe unaweza Baba. Unaweza Bwana. Oh, haleluya. Mwambie Yesu tu asante. Sema tu asante kwa uzima. Asante tu kwa neema. Wapendwa tu, inua ya mikono yako juu tuseme asante Mungu kwa uzima. Asante tu Yesu Mungu wa mwanzilishi kwa uzima. Uzima ni kitu kikubwa sana katika maisha yetu. Mwambie tu Mungu wa mwanzilishi asante kwa uzima, asante kwa neema, asante kwa baraka, asante kwa ulinzi, asante kwa wema wako. Asante Yesu, asante Bwana, asante Mfalme, maana wewe ni wa milele. Jina lako liinuliwe Baba, lipewe sifa.
Yesu kwa sababu ya ukuu wako Baba, na ulinzi wako Baba, na rehema zako. Uinuliwe Bwana, upewe sifa, maana Baba unastahili. Takatifu, takatifu, takatifu e Mwokozi. Takatifu e Mwokozi. Sote tuimbe mtakatifu.
Takatifu, takatifu, takatifu e Mwokozi. Takatifu e Mwokozi.
Tena kwa sauti kubwa, mtakatifu.
Takatifu, takatifu, takatifu e Mwokozi. Takatifu e Mwokozi.
Oh, haleluya. Yeye ni mtakatifu. Yeye ni mtakatifu na tena yeye anaweza yote. Tumemwabudu na bado tena tumsifu yeye, maana anapendezwa na sifa. Anapendezwa na sifa. Haleluya. Basi ndugu yangu mpendwa, tuendelee kumsifu Mungu, maana unapomsifu Mungu wa mwanzilishi, yeye pia anaonekana katika maisha yako. Wa milele wa milele ni yeye Bwana. Baraka zake ni za milele, uponyaji wake ni wa milele. Haleluya! Uzima wake ni wa milele, baraka zake ni za milele, amani yake ni ya milele. Haleluya! Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani?
Anayeinua,
Ni Yesu Bwana.
anayeponya,
Ni Yesu Bwana.
aondoa vita,
Ni Yesu Bwana.
Aondoa vita,
Ni Yesu Bwana.
Aondoa vita,
Ni Yesu Bwana.
Anaokoa,
Ni Yesu Bwana.
Anasamehe,
Ni Yesu Bwana.
Anaokoa.
Ni Yesu Bwana.
Cheza, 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 cheza. Makofi.
Amen.
Amen.
Wokovu hauko mbali.
Salvation is not far away from you.
Na wokovu si kwa maneno mengi.
And salvation does not need so many words.
Ni uagizike wakati unaokubalika na Mungu.
You are to receive instruction at the time accepted by God.
Anasema nilikusaidia mimi.
He says, I assisted you.
Umetafuta baraka miaka mingi
You have been looking for blessing for many days, for your own time, because you are giving according to how you feel.
kwa wakati wako wewe mwenyewe, maana watoa usikiavyo wewe, lakini wakati uliokubalika na Mungu wewe unakataa, unasema nitakula nini?
But at time that accepted by God, you are refusing. You are saying, what am I going to eat?
Ndio umechelewa.
Now you are getting late.
Amen.
Amen.
Lakini tukajaliwa kutii Mungu, kuagizika wakati uliokubalika,
But if you're unable to obey God, receiving instructions at a time accepted, salvation is not far from us.
wokovu hauko mbali. Maana Yesu Kristo yeye yule jana na leo na kale na kale na kale na milele na milele.
Because Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever and ever.
Amen.
Amen.
Kuna mambo mengine na shida zingine zataka imani kubwa ndio ufikie kupona, si imani ndogo ndogo.
There are so other many things and some other problems. They need great faith so that you may reach to salvation. Not very little faith.
Basi jana kumbe kuna imani kubwa na ndogo.
So I thought yesterday there is great faith and little faith.
Kuna mambo mengine ili hata ufikie kuokoka nayo mpaka uwe na imani kubwa, si ndogo.
There are some other things. For you to reach to salvation, you must have great faith and not little faith.
Oh, kumbe hili langu haliokoki, kumbe mimi nina imani ndogo, nataka niwe na imani kubwa.
Also, I'm not getting salvation. It is because I have little faith, I'm needed to have great faith.
Imani kubwa ikoje sasa?
Then how is great faith?
Na imani kubwa ina rangi gani?
And what color is that great faith?
Amen.
Amen.
Mwambie Bwana Yesu nijalie imani kubwa.
So tell Jesus, enable you to have great faith.
Haya, tusome imani kubwa sasa.
So let us now read about great faith.
Mathayo 15
Matthew 15,
kuanzia mstari wa 21.
beginning verse 21.
Bwana Yesu alikuwa njiani anaenda huko Tiro na Sidoni, sijui wapi huko, kuhubiri Injili.
Jesus was on the way. He was going to Tyre and Sidon, go and preach the gospel.
Akakutana na mama mmoja ambaye mwanawe anaangushwa na mashetani kila siku.
Then he met one mother whose child was drawn by devils every day.
Aliposikia Bwana Yesu ndiye huyo,
When he heard Jesus was coming,
akampazia sauti, Yesu mwana wa Daudi turehemu.
then she shouted to him, Jesus, son of David, have mercy on me.
Yesu mwana wa Daudi unirehemu.
Jesus, son of David, have mercy on me.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu alinyamaza, hakumjibu.
Jesus kept quiet, never answered her.
Kweli alikuja kwa waliopotea, alikuja kwa kondoo waliopotea.
Truly he came to those who are lost. He came to the lost sheep, and he's saying, pray and you shall get.
Tena anasema ombeni mtapata, na hapa yuko anayeomba ananyamaza.
And there is someone praying here and he's keeping quiet.
Twaja kwa imani kubwa ujue ni imani gani.
We are coming to great faith so that you may know what is great faith.
Yeye ndiye alisema ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona.
He's the one who said, you pray and you'll receive. You knock and it will be open for you. You seek and you'll find.
Haya, huyu mama anatafuta, Yesu unirehemu mwana wa Daudi, mwanangu anaangushwa na mashetani.
And this woman is seeking, Jesus, son of David, have mercy on me. My son is being drawn by devil.
Alinyamaza,
Then he kept quiet.
anataka amuone ana imani kubwa au ndogo.
He wanted to see her whether she has great faith or little faith.
Hata wanafunzi nao wakasema, huyu muache, muache, huyu muache.
And even the disciples said, you leave her alone, leave her alone.
Anapiga kelele nyuma yetu, muache, muache.
She's shouting behind us, just leave her alone.
Akashangaa, mnaniambia ni muache?
Then he was surprised. You're telling me to leave her.
Ni roho gani iko ndani mwenu?
Then what spirit is in you?
Mimi ni muache huyu?
That I leave her.
Na ameanza yeye kumnyamazia.
And he's the one who's begun keeping quiet.
Hata wanafunzi wanasema ehe, amefanya vizuri.
So the disciples are saying, yes, he's done a good thing.
Maana mtu yule tumemshauri, tumemshauri kuonyesha hata wahubiri nao walikuwa wamechoka naye.
Because we have counseled this mother. We have counseled her. Showing that the preachers are also tired of her.
Lakini japokuwa wahubiri hata wamechoka naye, tena haachi kufuata wahubiri, niombeeni.
But even though the preachers were tired of her, she never left following the preachers to pray for her.
Amen.
Amen.
Hii shida yake hii, haoni kuna mzizi mwingine wa kumuokoa, ijapo hajajibiwa, ijapo hajaokoka, lakini angaa ageuke nia, angaa ageuke mawazo.
This problem, she does not see that there's another route to heal her, even though she's not healed, even though she's not yet saved, but at least to change her mind. At least to change her mind.
Amen.
Amen.
Bado anasema Yesu nirehemu,
She's still calling Jesus, have mercy on me.
ijapo hana majibu.
Even though there are no answers.
Imani kubwa hiyo.
That is great faith.
Maana yake imani kubwa, kweli umechelewa, shida hii imeondoka, lakini bado utarajio lako na tumaini lako liko kwa Bwana Yesu.
Meaning of great faith. Truly you are led. This problem has gone away. But still you're expecting, and your hope is in Jesus Christ.
Huachi kupiga magoti, Bwana Yesu nisamehe, uniokoe.
You don't stop kneeling down, oh Jesus, forgive me and save me.
Tarajio lako la utoka kwa umasikini huu na ufukara huu ni Bwana Yesu akuondolee.
Your expectation of coming out of this poverty and from this poverty is Jesus to remove it for you.
Na njia Ya kukuondolea ni kumtolea Mungu.
And the way of removing that problem is by offering to God.
Kweli umefilisika, baraka hazijaja, ni miaka na imepita, lakini huachi kutolea Mungu zaka.
Truly you are bankrupt. Blessings have not yet come. Many years. But don't stop offering to God.
Bado wagonga pale pale, bado wagonga pale pale.
You are still knocking there. You are still knocking there.
Huyo ana imani kubwa huyo.
This one has great faith.
Amen, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Tusomee.
You read for us.
Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mpaka ile akatokea, akapaza sauti akisema, "Unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo." Wala yeye hakumjibu neno. Na wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, "Mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu." Akajibu akasema, "Sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli." Naye akaja akamsujudia akisema, "Bwana, utanisaidia?" Akajibu akasema, "Si vema kukitwaa chakula cha watoto na kukitupia mbwa." Akasema, "Ndivyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao." Ndipo Yesu akajibu akamwambia, "Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo." Akapona binti yake tangu saa ile.
Then Jesus went thence and departed unto the coast of Tyre and Sidon. And behold, a woman of Canaan came out of the same coast and cried unto him, saying, Have mercy on me, O Lord, thou son of David, my daughter is grievously vexed with a devil. But he answered her not a word. And his disciples came and besought him, saying, Send her away, for she cried after us. But he answered and said, I am not sent, but unto the lost sheep of the house of Israel. Then came she and worshipped him, saying, Lord, help me. But he answered and said, It is not meet to take the children's bread and to cast it to dogs. But she said, Truth, Lord, yet the dogs eat of the crumbs which fall from their master's table. Then Jesus answered and said unto her, O woman, great is thy faith. Be it unto thee even as thou wilt. And her daughter was made whole from that very hour.
Amen.
Amen.
Ni parefu lakini utasoma mwenyewe polepole.
The verse is a bit long, but you're going to read it slowly at home.
Imani kubwa.
That is great faith.
Kuna matatizo mengine mpaka uwe na imani kubwa,
There's some other problems you need to have great faith.
yaani uwe na imani
That you may have faith of waiting, not despairing, waiting.
ile ya kungoja, kutokata tamaa, kusubiri. Amen.
Amen.
Kubisha bila kuchoka.
Knocking without getting tired.
Jibu hakuna, lakini ukati tamaa.
There is no answer, but you don't despair.
Unajua ya kwamba Yesu, Bwana Yesu ananipenda.
You know that Jesus loves me.
Alikuja niwe na uzima, niwe nao tele.
He came that I may have life and have it abundantly.
Alikuja niwe na baraka.
He came for me to have blessings.
Haleluya.
Hallelujah.